Wanachemba ni aje? Tumeshakutana tena kwenye chemba yetu ya Mastori ya Tauni. Tunaendelea kupeana yale yanayojili kwenye mitandao yetu ya kijamii. Hii nyingine ni kubwa na ya moto sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamhusu mtoto wa kwake mwanamama mjasiriamali Zari the Boss Lady, ambaye siku chache tu zilizopita alitengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuyaporomosha matusi kama yote kwenye mitandao ya kijamii, na hii ni kwa sababu wambea kwenye mitandao walimkera sana na akaamua kuwaijia juu baada ya baba yake Tiffah Diamond Platnumz kuposti clip ya Tiffah akimlalamikia baba yake, kwa nini hujapokea simu zangu. Zile attitude za Tiffah hazikuwafurahisha watu na wakaamua kumjia juu Zari kwamba amemlea vibaya Tiffah, na kitu hiki kilimkera sana Zari ambaye aliibuka kidedea na kuamua kuwapa watu makavu live. Hivyo akatengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii na ambazo still zinaendelea kutengeneza headline. Of course Zari wakati anayasema haya pia aliandika kupitia Insta story yake kwamba tutaharisha wiki nzima kwa kile ambacho anakisema, na of course kimeendelea kutufanya tuharishe. Bado watu wanamzungumzia kinoma sana kwenye mitandao ya kijamii. Yes, alichokisema kimetimia. Yes. Sasa kwa mara ya kwanza mtoto wa kwake Zari na Ivan Semwanga, Raphael Semwanga, ameamua kufunguka kidogo kuhusiana na ishu zote hizi ambazo zimeendelea kwenye mitandao ya kijamii. Zo ameweza kuweka wazi kwamba yeye sio mtu ambaye anajiassociate sana na mitandao ya kijamii na always anajitahidi sana kufanya vitu ambavyo haviwezi kuaffect personal life yake. Zo anafahamu anapaswa kuishi kistaa kwa sababu tayari mama yake yupo kwenye kioo cha jamii na anatizamwa sana na watu, lakini anasema hiyo sio tabu kwake kwa sababu sio mtu wa mitandao sana, na that's why hajataka hata kumfollow mama yake kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa sababu ijapokuwa mama yake ana followers wa kutosha tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini aliona kumfollow mama yake kunaweza kumsababishia yeye akajiassociate zaidi na mitandao na huenda akaumia kwa baadhi ya comments ama maneno ya watu ambao wanayasema kwenye mitandao ya kijamii. Of course Zari ni mtu ambaye anafuatiliwa na watu wengi sana, so comments za ubaya zinakuwaga nyingi, pia za uzuri pia zinakuwaga pale, so hataki kukutana na negativity kumuhusu mama yake cause kijana anampenda sana mama yake. Lakini pia Rafaeli ameweza pia kuzungumzia issue ya attitude za Tiffah na akasema watu ambacho hawakijui kuhusu Tiffah ni kwamba Tiffah ni mtu ana hasira hasira muda mwingi, alafu ni mkorofi cause anajua yeye ni binti wa kike peke yake nyumbani na anatreatiwa kama malikia, so obviously huwa ana vimichezo vyake fulani hivi na anajikutaga sana. That's why hata attitude ambazo amekuwa nazo zimekuwa zikiwa disappoint wa bongo, lakini ndio kitu ambacho yeye tayari anacho, na anasema watu wanaongea kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu hawamjui Tiffah deep inside. Ni mtu wa mitandao, ni mtu wa mashauzi mashauzi, hasira kama zote, na ana act hivyo tu, japokuwa wenzake ni wastaarabu sana, akina Rafaeli, akina Pinto, akina Riliki, akina Nilan, sio watu ambao wanapenda sana kuwa wakorofi, yani kupambana pambana, kuwa na mahasira kama ambayo yupo Tiffah. Anasema yeye mwenyewe hajui Tiffah amerithi wapi hicho kitu, lakini ni kitu ambacho yupo nacho. Lakini kuna baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wameanza eti kusema kwamba zile hasira za Tiffah amezirisi kwa bibi yake Mama Dangote, kozi Mama Dangote pia ni mtu mkorofi sana inasemekana. According to wadau, hayo mambo yanaendelea kusemwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na finally Rafaeli ameamua kuamka, kujitoa kimasimasi, yeye pia kumkingia kifua mama yake, na anasema watu hawamjui Zari. Zari is one of the best, ni mama mzuri sana na ambaye anajua sana kuwalea watoto wake, na wanachomshukuru Mungu zaidi kwamba Zari ni mpole na anawapa kila kitu ambacho watoto wanakitaka, na of course pia ni mtu ambaye anapenda ndoto za watoto wake zitimie. Kitu hiki hata juzi kati tu Zari kupitia live aloingia aliweza kukizungumzia na akasema kwamba watoto wake wanaishi kitofauti sana kwa sababu ni watoto ambao anatamani watimize ndoto zao, na huwa anamtizama mtoto before Hajamfanyia maamuzi, anatizama ndoto ya mtoto ni ipi na anawasikiliza, lakini pia kuwasapoti kwenye ndoto zao, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtoto kufanya hiki wakati yeye anataka kile, na hii ndio inawafanya watoto wengi wafeli sana kwenye maisha yao. Hiki kitu amekizungumza siku chache tu zilizopita Zari baada ya kuwa provoked na kuamua kwenda live ili kuwapa tu makavu live wale wote ambao walikuwa wakimzushia stories za hapa na pale, na cause alikuwa disappointed sana na hakupenda kitu hicho, akajikuta ameamua kuongea vingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo pia viliweza kuzusha story kama zote, huku baadhi wakilalamika amewatukania watoto zao. Lakini Zari ameshaweka wazi na kusema kwamba hakujaribu kumtukana watoto wa watu, lakini watu wamekuwa wakimtafuta Zari kwa muda mrefu sana na wamekuwa wakimsema Zari kwa mambo mengi sana, kitu ambayo hata yeye pia kama binadamu imekuwa ikiathiri maisha yake kwa namna moja ama nyingine. Na time yeye amejibu, anasema wao wameharisha mambo hayo kutoka kwake Zari. So obviously pia Rafaeli ameamua kufunguka na kujaribu kutoa maelezo kwa ile reaction ya mama yake. Unajua mzazi yeyote yule, mtoto kwa mama wanakuambia. So obviously yeye pia alijisikia vibaya kwa vile vilivyotokea kwenye mitandao ya kijamii, na akasema pia kwamba Tiffah ni mtoto ambaye anaweza akachukua simu na kujirekodi mwenyewe. So kuna baadhi ya vitu ambavyo hujirekodi mwenyewe bila kurekodiwa na mtu. Hivyo ndivyo alivyo, yani ni mkorofi too much, amepitiliza na anafanya vitu vile ambavyo anataka yeye. Anasema kuhusiana na Tiffah kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, hana uhakika kama Tiffah anaweza, lakini kurekodi tu kwenye simu hufanya hivyo mara nyingi sana, huchukua simu ya mtu yeyote yule ambayo ipo karibu na kujirekodi chochote kile ambacho anajisikia. So tunafahamu saizi Tiffah ana miaka 4 na kwa ambavyo ameanza kureact, tunaamini akifika 10 years hivi atakuwa ashakuwa mtu wa tofauti sana, na huenda akawa one of the very famous kid hapa Afrika na vitu kama hizo. Rafael pia ameweza kuzungumza kuhusiana na kifo cha baba yake Ivan Ssemwanga ambapo kilibadilisha maisha yao yote ya nyumbani. Anasema ni mtu ambaye alikuwa mpole sana baba yake, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa akijitoa sana kwa watu. Kwa hiyo kuondoka kwake kumeacha pengo kubwa sana na sometime wanamisi sana, lakini kitu kizuri ni kwamba aliwaachia life insurance na mama yao yupo vizuri sana kwenye kuwapa kila kitu ambacho anakitaka, so hawamisi sana uwepo wa baba yao, lakini obviously lazima wakumbuke kila kitu ambacho baba yao alikuwa akiwafanyia na watampenda daima. Na anasema kwamba yeye kwa sasa ana miaka 15, kaka yake mkubwa Pinto ana miaka 17, huku Lyric akiwa na miaka 13, huku Tiffah akiwa na 4 na Nilan anaenda kuturn 3 anytime soon. Mambo ni mengi sana yameendelea kusemwa na Rafael na ameyafunguka mengi sana kupitia interview ambayo ameifanya recently na ambayo ni ya moto kabisa. Of course pia kwenye hii interview Rafael ametumia lugha ya Kiingereza tu na ikamfanya pia mtangazaji amuulize kama anajua Kiswahili, na Rafaeli ameweza kusema kwamba hafahamu Kiswahili na anajua neno moja tu la Kiswahili, nalo si lingine bali nakupenda. Yes, mnaweza kujua sasa kwa nini Zari siku chache zilizopita alisema kwamba familiani kwake wanazungumza lugha ya Kiingereza, sio watoto mpaka ma house girl. So sisi wenye vitoto vyetu ambavyo vinabonga Viswahili na kuchamba tumwache na maisha yake. Lakini pia amesema kwamba Tiffah anafahamu a little bit Kiswahili vingi kwa sababu baba yake mara kadhaa amekuwaga akimpigia simu na kumsemesha Kiswahili, na Tiffah ni fast learner, vitu vingi sana ambavyo baba yake anavisema huvishika kwa haraka na kuvifanya avitumie. So ndo maana amekuwa anajua Kiswahili na anaamini Tiffah atajua Kiswahili zaidi kwa sababu she's about to come in Tanzania na kuanza kuspend time na baba yake na vitu kama hizo. Spona, kitu kingine pia ambacho Kitu kingine pia ambacho Rafaeli ameweza kufunguka ni kuhusiana na ukaribu wake yeye na Diamond Platnumz. Na kwa upande huu amezungumza kwamba wakati Diamond Platnumz akimdeti mama yao Zari the Boss Lady, walikuwa na ukaribu naye sana na walikuwa wanaongea sana, wanapiga stori, lakini toka ameondoka kwenye maisha ya mama yao wamekuwa hawazungumzi naye. So amekuwa akizungumza na Tiffah na Nillan na kuwajulia hali, lakini kwa upande wake yeye hawakuwa wanazungumza sana. Hata hivyo pia anasema maybe kwa sababu hawakuwa na ukaribu wa kutosha, kwa sababu kipindi Diamond Platnumz anamdeti Zari, wao walikuwa wakispendi muda mwingi shule, na ndio maana ukaribu kati ya kwao na Diamond Platnumz haukuwa kihivyo, wamekutana mara chache sana. Lakini pia ameweza kufunguka kwamba amewahi kuwepo hapa TZ kipande cha Zanzibar, na alikuja na marafiki zake wala sio familia yake. So unaweza ukaona ana maisha fulani hivi ya kujitegemea na ambayo wengi wamemsifu Zari kwamba she's a woman and a half. Mimi naishia hapo kwa siku ya leo. Msisahau tu kusubscribe kisha kuweka on notification zenu, muwe wa kwanza kabisa kupata up mara tu tutakapowaletea video yetu mpya. Mkilike, mkacomment na kushare pia, mnakuwa mmetisha sana. Na sign out, mie ni Zela, mpaka wakati ujao.